Habari za muda huu, kwa jina naitwa Mwalimu Debora Mwigune. Nipo hapa kufundisha somo la sayansi darasa la 7. Tutaongelea mada ya huduma ya afya na kujikinga na magonjwa. Lakini pia mada ndogo yake ni huduma ya afya. Awali ya yote tunatakiwa kufahamu kwa nini maana ya huduma ya afya. Tunaposema huduma ya afya ni mahitaji mbalimbali yanayotolewa kwa jamii ili kujenga afya. Miongoni mwa huduma hizo ambazo tutaziongelea ni pamoja na elimu ya uzazi wa mpango, pamoja na utoaji wa madawa kwa watu walioathirika na VVU na ugonjwa wa ukimwi. Lakini kwa leo tutaongelea elimu ya uzazi wa mpango tu. Uzazi wa mpango, nini maana yake? Unatakiwa kufahamu nini maana ya uzazi wa mpango ili uweze kujua njia na mambo mengine yanayohusisha elimu ya uzazi wa mpango. Kwa maana hiyo basi, tunaposema uzazi wa mpango, tuna maana kwamba ni utaratibu wa kupata watoto unaotokana na makubaliano kati ya mke na mume juu ya idadi ya watoto na muda wa kuwapata kwa kuzingatia afya ya mke au mama pamoja na uwezo wa kuwatunza watoto wenu. Kwa maana hiyo, hapo tumeongelea mambo ya makubaliano. Tukiongelea uzazi wa mpango, kwanza tunaongelea makubaliano. Makubaliano ya nani? Ya watu wawili, kati ya mke na mume. Yanayohusisha nini? Yanayohusisha idadi ya watoto, muda wa kuwapata watoto na kuzingatia afya ya mama pamoja na uwezo wa kuwatunza. Pamoja na hayo, zipo njia za uzazi wa mpango. Zipo njia za uzazi wa mpango ambazo ni njia ya asili na njia ya kisasa. Tukisema njia za asili tunamaanisha njia ya asili ni njia ambayo zinazuia mtu au mke kupata mimba bila kutumia dawa wala vifaa maalum. Njia hizo ni zipi au ni namna ipi? Tunaposema njia za asili tutaongelea mambo yafuatayo. Mojawapo ni kutojamiana wakati wa kipindi hatari cha mwanamke. Tunaposema kipindi hatari tunamaanisha nini? Kipindi hatari ni kile ambacho yai hupevuka tayari kwa kurutubishwa ili mimba itungwe. Kurutubishwa ili mimba itungwe. Kwa kawaida mwanamke hushika hedhi kila baada ya siku 28. Hiyo ni hali ya kawaida. Lakini zipo tofauti, kuna wengine huwa na wakati mfupi na wengine huwa na wakati mrefu. Nikisema wakati mfupi ni wakati ambao unachukua siku 15, baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, Siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, Tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine huchukua siku 12 na wengine huchukua siku 18. Zile za muda mrefu ni hizi ambazo ni 35, siku 35, siku 32 pamoja na kawaida ya wanawake wengi ambayo hiyo niliyosema ya siku 28. Tunaposema siku 28 mwanamke kushika hedhi, tunamaanisha nini? Ni kwa baadhi ya wengine.